Mtu wa mwisho ambaye nataka kukuelezea habari zake, ambaye naye pia alichagua kumkasirisha Mungu na sio kumfurahisha Mungu, anaitwa Sauli, ambaye baadaye jina lake lilibadilishwa akaitwa Paulo. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaongea kwa habari ya Sauli. Sauli ambaye alikuwa akiwaua watumishi wa Mungu, kama ambavyo leo watu wanadhani ya kwamba kuwaua watu kwa sababu ya udini wanamfurahisha Mungu. Ndugu yangu, nataka nikwambie hilo jambo alimfurahishi Mungu. Sauli alikuwa ni mtu ambaye amekithiri. Tunaanza kuona kwenye kitabu cha Matendo sura ya 7, Sauli anamuua mtu mmoja anaitwa Stefano, anashiriki kwenye yale mauaji. Na Sauli kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo ambaye hakuishia hapo, akaenda zaidi, anaomba mpaka barua akaue na watu wengine waliokuwa Dameski. Akiwa kwenye safari ya kuelekea Dameski, Biblia inasema Yesu akamtokea njiani. Kwenye hiyo Matendo sura ya 9 mstari wa 4, Yesu akamtokea, na alipomtokea akamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi? Maana yake Yesu afurahishwi na watu ambao wameamua kuishi maisha ambayo ni kinyume na mapenzi yake. Yesu akamwambia, Sauli, unaniuzi. Inawezekana mtu unayenisikiliza wewe ni mojawapo kati ya watu ambao wanamuudhi Mungu kwa sababu ya ulevi ulioendelea kushikilia, kwa sababu ya zinaa ulioendelea kuikumbatia, kwa sababu ya uchawi na ushirikina ulioendelea kuukumbatia. Umeamua kumuudhi Yesu kwa sababu ya udini. Umekamata dini, lakini ndani yako bado wewe ni muongo, ndani yako bado umeendelea kukumbatia masengenyo. Mtu wa namna hiyo, Biblia inaniambia anamuudhi Yesu. Sasa bahati mbaya zaidi, ukichagua kumuudhi Mungu, Mungu hasira zake zinafika mahali anashindwa kuvumilia. Mungu atafika mahali hata kuvumilia tena mwanaume. Ni kwa nini Mungu anaichukia?